Kwa kwanza bwana, leo kibongobongo tuko na msanii wa hip hop kutoka katika kundi la BOB The Click. Hapa bwana tunamzungumzia Wizzy Tyson ambaye huyo hapo bwana ni msanii mpya kabisa katika kundi hilo ambaye amefanya ngoma mbili na Nyandu Tozi, moja ya kwake na nyingine ni ngoma ya Nyandu Tozi ambaye amemshirikisha Wizzy Tyson. Sasa tuko naye hapa anatuchana, anafanya vipi kazi na kundi la BOB The Click? Ni kwamba amesaini mkataba ama anafanya kazi kishikaji tu? Wizzy.
Nashukuru kwa nafasi brother, sitaki kuiongelea sasa hivi sana BOB kwa sababu mimi ni family member wa BOB, ni mdogo wa BOB, ni zao la BOB. Kwa hiyo BOB mimi nimeikuta, mabrother nimewakuta, naomba nisiongelee sana, nimshukuru tu Nyandu kwa kunipa nafasi, mdogo wake ameamini kipaji changu, ameamini harakati zangu, ameamini movement brother, mpaka amenisogeza karibu, kwa sababu hii sio nyimbo ya kwanza kufanya na brother na sio mwanzo. Brother anajua since way back, tangu nasoma, natoka shule napitia maskani, namwomba ushauri brother hivi na hivi, amenifundisha vitu vingi mpaka sasa hivi nashukuru brother bado anazidi kunisupport. Yeah.
Nairobi, I mean Kenya, palikuwa kuna mitikasi gani na kwa nini ni wewe sio mtu mwingine?
Okay. Kenya brother alikuwa na media tour kule, na ukizingatia mimi sasa hivi ndo nilikuwa nimetoa nyimbo karibu na yeye, na nyimbo ambayo nawafanya vizuri, nimepata comment nyingi kwa hata yeye alivyokuwa naenda kule, timu yake aliyokuwa nayo nahisi walimshauri na yeye mwenyewe labda mawazo yake, wakamwambia bwana, hapa Tyson inabidi ahusike ili tuende naye, na kweli tumeenda kule, tumeona hata mapokezi yalikuwa mazuri ya nyimbo yetu. Yeah.
Hongera sana mzee wangu.
Shukuru sana bro.
Bonge moja la ngoma.
Big up sana brother.
Leo umeshirikishwa kwenye hii ngoma.
Kweli kweli. Tozi mimi ndo amenishirikisha brother, nashukuru kama nilivyokuambia, bado anaona movement brother, anaona harakati. Ile nyimbo nilimkuta studio, yeye brother alikuwa tayari kashaingiza verse, ameshafanya vocal kabisa, ameshapigiwa beat na Rashdoni. Kwa hiyo mimi nimefika nikaa na verse yangu kichwani nikawa kama nachana hivi, akawa anaisikia brother. Kwa hiyo brother akaniambia, hebu njoo ingize verse, mbona kama kali hiyo. Kweli nikapita verse ikawa kali, brother akasema tuiache freestyle tuishoot.
Hakuna sababu basi tu, najipa gazabu basi tu, ndio maana mwanangu Hamidu anakula nyasi tu. How we do, that's how we do. Tukila mitungi na mikasi juu, tunamalizana usiku huu, hakuna I love you, I love you.
Big respect brother. Naheshimu uwepo wake, naheshimu maamuzi yake, naheshimu kile ambacho kipawa alichonipa brother kuniaminia Kinondoni, kwa alivyosema kuna watu wengi, lakini sasa hivi ameamini Tyson kama hivyo amenipa support.
Lakini pia kama umekuwa ni mtu ambaye unamfuatilia Nyandu Tozi especially kwenye page yake ya Instagram, alishawahi kuposti wimbo huo ambao ameshirikiana na Wizzy Tyson ambao ngoma inaitwa Freestyle, ambapo kwenye posti hiyo bwana Professor J, Professor Jeezy alikuja na akachia comment yake kusifia wimbo huo. So kama Wizzy Tyson mmoja kati ya watu ambao wameshiriki katika wimbo huo, ana maoni gani ama ana kipi cha kusema baada ya Professor Jeezy Legend kudondosha comment kusifia wimbo huo?
Hapana, sijawahi kukutana naye, lakini ni vyote ambavyo vitu vinavyotugea nguvu brother, kwa sababu brother ni mtu mkubwa, brother ni legend. Kwa hiyo afu kizingatia hajaonekana muda mwingi, nimekuja kuona kwenye comment pale, da brother mwenyewe nimefurahi sana, nimemwombea hata alipo, Mungu azidi kumpea afya njema. Kwa imenipa moyo kiukweli, kwa sababu lakini hatujuani wala sijawahi kukutana naye brother. Kwa hiyo mwenyewe naamini kipaji tu amekiona, lakini kukosa Tozi pia kuniaminia mdogo wake kuniweka pale brother, isingekuwa rahisi kuniona. Kwa hiyo hivyo nashukuru sana my brother. Mchango.
Mi comment ya Professor J kwako nimefurahi na imenionyesha kwamba Prof bado yupo na anaangalia tasnia game inavyoenda.
Sawa, so kwa wakubwa tu kwa na kumbe hata kwa wadogo huku wanaangalia, naona chatting zote zinavyoenda. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba kuna mabrother pia wanatuangalia wadogo zao. Thanks sana yeah.
Nimeona post ukiwa na Maniga Hip Hop Studio, wengine Machik Bob tu, wakina Young Dee, nimekuona uko na Emba Boshen, nimeona uko na Young Lunya.
Yeah. Kweli.
Hii inamaanisha nini? Na pale nadhani ni Switchers, ndio?
Switch
Switch Records. Kuna ngoma pamoja inakuja ama kuna mchongo gani?
brother, bwana brother, kweli unafuatilia hata wewe. Kwa hiyo hiyo ni support kubwa, hata mwenyewe imenipa nguvu kweli. Hiyo ndio post yangu ya mwisho nilikuwa nimeipost, ilikuwa na Lunya, nilikuwa na Bosha, nilikuwa na Young Dee. Ile ni project yangu ambayo inakuja sasa hivi, niko na Lunya. Kulia na sasa tumepatia, tukiapatia na tuombe kufulia, tukichukia na sasa tumevimbia, tukiwavimbia naenda kusimulia, tukiwatimbia wanakimbia, stori zetu dada zao wanadisia, na kanya gia na kanya pia, wangekuwa Mungu singefanikiwa, ndio maana sala nazingatia, mamtoni unaniita baharia.